Unaona?
Omanyete
Unaona sasa wewe walikuwa na wastaki, wewe alikuwa anataka kustaki hiyo kampuni mlipe juu zake sijui ni 25 million ama ni 30 million.
omogusii atebete ng'a tochaya monto. Onye togochaya monto nabo akorwa nse aimoke gochia igoro. Eh?
21 million.
Fisi enyang'au nabo ekorwa nse.
Sasa na hiyo kampuni imemstaki, imemwharibu wewe ameharibu hiyo kazi, unataka 150 million.
Fisi, waambie watu wasikudharau. Mungu anaweza kuinua kutoka chini kwenda juu. Na ninataka nikuleta hapa live studio, watu wakuona hapa kwa live studio.
Amen.
Eh.
Ulicheza ndogo.
Sasa kama wewe mzee Fisi,
Yes.
Eh?
nataka waambie hao watu wa studio, ulijua aje umekuwa mzee?
Kile jaji ndio hao hiyo kuongea jamu
Kwanza
Thomas kwanza.
wamelipwa waongee mzuri.
faa hiyo corona.
Waliongea mbaya hiyo nilikwambia kampuni macho. Ni kweli ama ni uongo?
Sasa hapa tuko kwa live studio.
Sasa hapa tuko live.
Hapa uko live.
Sasa yeye ndio analipa.
Nataka wale watu wa kampuni wakuone.
Na unajua tena alikuwa ametoka.
Sasa waambie ulijua aje wewe miaka yako imefika, umekuwa mzee.
Hapana. Bado. Mzee alikuwa ameandikwa hapo juzi.
Sasa mimi sikujua.
Alikuwa bila kazi, alikuwa anarungulia rungulia. Ndio.
Ambia watu ukweli bwana, maana naona umemea nywele ya white ingine ni ya black sijui.
Wakati alifutwa kazi, unaona aliuza kila kitu. Mpaka alikuwa anasema, unaona hiyo akitoka kazi hakuna baraka.
Waeleze watu waweze kutambua hiki katika kipindi chetu hapa cha
Sasa ukizeeka miaka ni kusonga, huwa inasonga tu, unashtukia umekuwa mzee.
Sasa unaona ameenda pale akapata kazi. Sasa badala aende hivyo venye
uliona miaka yako ikisonga.
Eh.
alifukuzwa.
Au watu wafupi wao, alikuwa tu mfupi akapata yako mfupi tu, hata hakuna urefu, miaka isongee bado ni mtoto mdogo, atajua aje amezeeka.
Unajua sasa hakuna stage tunamwandika. Kazi. Sasa alikuwa amesema jana wanastaki 21 million.
Sasa matendo yako ndiyo itakuonyesha kama umezeeka.
Na walivuta bila notice. Na kampuni imesema umemharibia jina ya kazi.
Sasa ndio nakuuliza matendo kama gani hivyo?
Kulipa 150 million.
Hata mimi saa hii ama mzee mdogo aanze kutambaa chini, ni matendo hiyo
Kama
Hakuna jaji kuokoa.
mtoto.
utaanza kutembea polepole sababu miaka yako imechapa.
Unajua, ona kampuni iko sawa kuliko hiyo pesa, kuliko hiyo kulipa.
Toa maski watu wa studio wakuone, toa maski watu wa studio wakuone.
Juu ona alisimamishwa na nani?
Hebu salimia watu waambie wewe unaitwa namna gani, unatoka wapi na unaelekea wapi?
Alisimamishwa na nini? Telecommunication.
Eh.
Eh.
Ni kweli. Kuona alikuwa ameongea mbaya.
Mimi naitwa Helen,
Sasa kampuni ingeendelea na yeye.
Hello hello. Hello hello.
natoka Matinyani,
Kulingana na hiyo nini? Hii ni tango summary. Hata hakuna mshahara.
Maani Village,
Ah, haijafungwa.
Kitui County.
Kitui County.
Ilisemekana wa apologize.
Eh.
Sasa watu wa studio wamekuona, so waambie usiku utakuwa katika studio zetu, utawaletea vipindi moto moto.
Ndio hiyo, ilikaliwa milioni moja. Ilikaliwa milioni 1. Hapana, kuna mwanamke sijui alikuwa ameenda date.
Eh, vipindi moto moto.
Sasa jamaa alikuwa anataka kumrushia kwa dirisha juu.
Okay, tutaonana ndugu baadaye.
Amen.
Wakati akitoka kutoka suruali.
Wasalimie.
Kikuyu.
Haya.